Nimefight sana. Yaani mpaka babangu anafariki
Babako amefariki mtoto akiwa bado hatujamuona.
bado sijakuwa naye.
Kifo cha babako na matatizo uliopitia kwa mtoto, ulibeba vipi mzigo huo?
Sijaelewa. Yaani kitu ambacho huwa sitaki kukumbuka.
Pole.
You know sometimes
Pole.
sitakagi hata kuongelea, unajua sababu
Unaweza kuongelea, inaweza ikakusaidia kupona pia. Sababu mtu aliyekuwepo kwenye upande wako kwenye maisha kushauri anapoondoka, moyoni ukiwa na mzigo mzito wa kulea mtoto ambaye uko naye mikononi, kwa upande mwingine uruhusiwi kumuona kwa muda mrefu, na faraja unaopata ni ya mzazi alafu anakuwa hayupo. Najua maumivu yake actually.
yeah, baba alikuwa ananifariji. Baba, niseme baba alikuwa rafiki yangu sana. You know, mtoto wa kike wanasema rafiki yake sana baba. Yaani kwa hiyo yeye ndo alikuwa kidogo ananifariji hata issue ya mtoto kwa sababu yaani unajua kuna muda unajua mtoto anauma dipa. Kwa hiyo unaweza ukafikiria hatua ukawaza vitu vibaya sana. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mshauri wangu mkubwa na ndio yeye akaniambia yani calm down, kama ni mtoto wako, damu yako, basi ipo siku Mungu atawakutanisha, ehe.
Atakutafuta.
Kwa hiyo basi na Mungu naye akamchukua. Kwa hiyo ina maana hata babangu amefariki hajamuona mjukuu wake. Hajamuona. Na mjukuu hajui hata kaburi la babake lilipo, la babu yake I mean. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yaani huwa tunamwachia Mungu.
Mtoto wako anaitwa nani?
Hope hilo.
Hope. I'm sure Hope ataona, ataelewa ukweli. Saa nyingine it's better kuongea ukweli. Ukiwa maarufu, hasa sisi watu maarufu tunahukumiwa sana kwa maisha ambayo saa nyingine hatuishi, au vitu ambavyo hatufanyi, au roho ambazo hatuko nazo, unajua. Lakini kupitia Lavidavi hivi tunavyokuwa tunaongea, mtu anafahamu ukweli zaidi kwa situation ya maisha ulivyo. So I hope utajua ukweli halisi. Kama babako hajakwambia ukweli, ukweli ndio uko hivyo. Lovey Dovey.